Sijui mbona ninahisi tu ndani ya moyo wangu niombe na mtu jioni ya leo, kabla sijashuka mlima huu jioni ya leo. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, hivi leo ninaomba na huyu anayenitazama kwenye video hii ya kwamba mfalme wa falme, chochote kile ambacho kinamzuia katika maisha yake kianze kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Roho ya ufukara, roho ya magonjwa, roho ya umaskini, roho ya kurudi nyuma, ninaikemea katika maisha ya huyu anayenitazama jioni hii ya leo, ya kwamba Bwana wa majeshi, mahali popote amegwama kuanzia sasa, ninaomba Mwenyezi Mungu ukamtoe katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anayenitazama hana pesa kwenye mfuko wake. Mwingine ananitazama, mfalme wa falme, yeye ndiyo tegemeo, yeye ndiyo kimbilio katika familia yake, lakini hana chochote. Mtu ambaye alikuwa tu anapata pesa vizuri, mara ghafla maisha ikabadilika, pesa zikapotea. Ninamwombea Baba ya kwamba Yoshua, Yoshua, umpatie pesa kwenye mikono yake, umpatie pesa kwenye mikono yake, umpatie pesa kwenye mikono yake. Ninaomba kwa mtu ambaye ananitazama, Jehova Jire, huyu mtu tu ndoa imekuwa shida, huyu mtu ana struggle ndani ya ndoa, huyu mtu analalamika, huyu mtu analia, akiingia kwa mahusiano inakataa. Na mimi ninamkamata huyo shetani ambaye anashikanga hiyo ndoa yake, ninamkamata huyo shetani ambaye anashikanga mahusiano yake, ninamuangamiza, ninamrudisha kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Nasema huyu anayenitazama ataolewa tena kwa jina la Yesu Kristo. He Bwana, ninaomba uwafanikishe. Kuna watu ninaongea na wao wako Australia, wengine ninaongea nao wako Dubai, wengine wako Amerika, wengine wako US, wengine wako UK, wengine wako Saudi Arabia, wengine wako Tanzania, wengine wako Uganda. Bwana, ninawaombea ya kwamba Wakenya wanaonisikiliza, feva kibali kiwe juu yao, wafanye vitu kwa urahisi, ile vitu ambavyo watu wanapatanga kwa ugumu, wao wapate kwa urahisi, wapate kwa urahisi, wapate kwa urahisi. Hiyo ndoa ipatikane kwa urahisi, hiyo kazi ipatikane, hiyo kwamba biashara ipatikane. Linda familia zao, linda watoto wao, ondoa roho wa magonjwa, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, in Jesus mighty name. Bwana, uwafunike na damu yako. Bwana, uwalinde na uwakinge katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na nimeamini. Sema tu amen na ushare kwa watu tatu peke yao, watu tatu usipitishe, kisha uweze kisha kucomment na ushare. Ningeomba ya kwamba pia uweze kulike, na Mungu wetu akubariki na akurejeshee vyote vilivyopotea in Jesus mighty name.